My goodness, guys, this is what we call total love. Imagine, and it's not the final day. Guys, today wenye hamjui chenye kinaendelea, it's the candle lightening. Jamani, si mnaona venye watu wamejitokezea. You know, this is love. This is total, total love. Yani Chira watu walikuwa wanampenda. Si ile like ati this is the TikTok family, no. Yani watu kwa mtandao walikuwa wanapenda Chira. You know, despite all the dramas this guy alikuwa na create, yani watu walikuwa wanampenda tu personally. Guys, na acheni niwaambie ukweli. Kuna wale watu wenye wanakuanga na roho ya kupendwa. Mm? Si ati ni nini. Kuna wale watu wanakuanga yani damu yao ni ya kupendeka. Like Chira, yani sifikiri ni all mambo yenye alikuwa anafanya au huyu kijana alikuwa na ile roho ya kupendwa na watu. Guys, naona tu ma celebrity wa Kenya, TikTokers, yani wengi sana wamejitokeza. Ah, guys, huyu ni Ariana Dasha, ndio huyo mnaona hapo anapita hapo. Hey, na aka kasichana kanakuanga ka cute. Aha, huyo ni mtu anaitwa Anabenta, ndio huyo hapo. Naona Mwiti ndio huyo hapa Mwiti. Nakwambia TikTokers yani wamejitokeza, yani wamejitokeza kabisa to make sure at least this candle lightening for BRIAN CHIRA, it have happened. Guys, you know, this is a history. Eh? Mnaona Mwiti hapo jamani. Na acheni niwaambie. Huku watu wa nini hapa tu ni unaona ni maright tu, ni maright tu. Huyu msichana namuonanga pia TikTok but simkumbuki jina yake. Guys, watu wamejitokeza. Yani the love, ile upendo watu walikuwa nayo kwa Chira, you know, it's something else. Guys, kuna watu wengi wamesema mambo mingi, especially watu wenye wanasema you were not there for Chira ile time alikuwa alive. Guys, kama kuna mtu amesaidiwa na watu ni Chira. Chira amesaidiwa akiwa hospitali, watu wamego through kwake. Kuna time Chira alikuwa ameshikwa ile time ya Azziad, people wali come through kwake. Kuna ile time alisema sijui amefukuzwa shule, alikuwa anataka pesa, watu waka come through. Kuna ile time alikuwa anasema hana hata mahali ya kukaa, watu waka come through. Nakumbuka hata kwa live za Nyako akichangishiwa Chira. Chira watu wamemsaidia. Kuna watu wengi sana wamekuwa tu pale wanam-advise kumwambia as in, yani aache mambo ya pombe. But hakuna mtu mwenye anaweza sema ati saa hizi ndio Chira anaonyeshwa love ile time amekufa. This guy have been shown love. Mm? Ile time, hata ile time alikuwa uhai, yani watu walipenda Chira sana na walijaribu juu chini to make sure yani at least hata kama si maisha mazuri watu wamemsupport mahali wangeweza. Guys, it's not easy kuona watu wana come through kwako. Like tu umekuja kwa mtandao unasema shida zako na unaona watu wana come through hivyo. Watu watakwambia enda ukachape kazi. Huyo ni MC Chris hapo. Watu watakwambia enda uchape kazi, enda ufanye kazi kama watu wengine ndio at least upate do. But just Chira alikuwa anakuja analilia watu na watu wana come through wanamsaidia kabisa. Mm. Na acheni niwaambie watu wa maphotographer kule ndio wengi. Mm. Guys, mnajua TikTok, watu wengi wa TikTok ni wale watu wenye wako pale kurecord video na kupost and whichever. So ndio unaona hapa makamera ni mingi sana, ni mingi sana hata kuliko zile candle lighting ni watu wanaasha kule. Guys, it's the final respect for BRIAN CHIRA. It's very sad to the family. Guys, jamani, hakuna kitu inakuanga uchungu kwa hii dunia kama kifo. Nasemanga if uko pale na hujai achwa na mtu mwenye ako close to you, huwezi jua. Huwezi jua venye yani kifo inakuanga chungu. Yani kifo inakuanga uchungu na mwenye anajuanga ni mtu mwenye amekufiwa. Mm? Kama mtu akufiwe na mtoto wake ama tuseme kama shosho ya Chira venye unajua shosho ya Chira, Chira alikuwa mtoto wake. Yani ni kama alikuwa mtoto wake yeye kumzaa cause alikuwa very very close to him. You know, guys, kuna watu pia wenye wanakuanga na marafiki, those are very very close friends.
Inakuanga very painful, but mimi nasemanga kama umeachwa na mtu wako wa karibu, hakuna kitu inakuanga uchungu kama kifo kwa hii dunia. It's very painful to the TikTokers 'cause watu wengi sana walikuwa, Chira was like a brother, yeah, to them. Na watu wengi sana walikuwa pale wana, they share love online. Ah, that's hiyo ndio kitu yenye watu walikuwa wanafanya pale. It's all about sharing love. Sasa ile time mtu mwenye ulikuwa una share na yeye love ameenda, it's very painful and it's very sad. And for me, I said all my condolences to the family and to the all TikTokers na watu wenye walikuwa karibu sana na BRIAN CHIRA. Hii ni kifo yenye imeumiza Wakenya wengi sana. It's a very very painful death. To wake up na kusikia tu mtu amekufa, it's so sad. Yani huyu mtu hata hakuwa mgonjwa. Unajua nasemanga hata heri mtu akuwe mgonjwa for some days, at least mtakuwa mnajua, oh, anything can happen. But ile time yenye mnastukia tu mtu amekufa, like hiyo sasa Chira aligongwa na gari, yani hiyo kifo inastuanga. And ni mtu mwenye alikuwa a star, mtu mwenye alikuwa na, yani hata ukimwangalia tu hivi, yani Chira was having a very very bright future. Yani ni mtu mwenye angeenda mbali, sako yenye pia alikuwa nayo, yani walikuwa watu wa nguvu. Mm. Kama angekuwa tu tuseme ule mtu mwenye anakuanga serious na life, yani Chira angeenda mbali. This guy would have gone very very far, but mambo ya Mungu nayo ndio haya. Guys, what, yani wewe umelearn nini, umejifunza nini? Guys, sometimes in life, the life is very very short. Furahia maisha, be happy and be wise. At least kitu yenye unafanya tena, usifanye mambo hapa duniani tena ukasahau about your God. Mm? Just remember, after this life pia kuna life ingine tutaishi. So ni poa unajisikizana na Mungu wako, and if you are not sure, 'cause najua tu kuna watu wenye wanasema nani alikuambia, sometimes in this world we all, what we do is all about risking. Sikizana na Mungu wako, na mi nasemanga kusikizana na Mungu wako si kwenda kanisa. It's all about doing good deeds, about to follow the 10 Commandment, upendo, spread love, be caring. Yeah, fanya tu mambo mazuri yenye inafurahisha Mungu. Yeah guys, so siku imekuwa hivyo. That is the candle lightening about BRIAN CHIRA. And guys, mnaona venye watu walijitokeza. This is total total love. So guys, nawachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love.